Lengo la kuwa pamoja nanyi hapa leo ni kwa ajili ya kuambia umma kutokana na mabadiliko ambayo yametokea kwenye viwango vya mabati. Viwango vya mabati ambavyo tulikuwa tunavitumia hapo awali ambavyo ni vile ambavyo vilikuwa vimehuishwa kutoka kwenye viwango vya kikanda vya Afrika Mashariki vilikuwa ni vya mwaka 2017. Lakini sasa viwango vimefanyiwa marekebisho ambapo sasa vimekwenda kuwa ni viwango vya mwaka 2019. Viwango hivyo ambavyo vimebadilika sana sana ni kiwango cha TZS 353 ambacho ni sawa na EAS 11 cha mwaka 2019. Ambacho hiki ni kile kiwango cha mabati ya kawaida ambayo juu yake imepakwa dawa ya zinki ambayo tunaziita galvanized. Lakini kingine kilichofanya mabadiliko ni TZS 1477 ambacho sana East Africa Standard 46 8 cha mwaka 2019. Kwa hiyo hivi viwango hiki cha pili ni kiwango ambacho kinazungumzia matakwa ya mabati ya rangi ambayo Watanzania wengi sasa hivi ndio wanayatumia. Baadhi ya mabadiliko ambayo yalikuwepo ambayo ni mengi yamejirudia yale, lakini moja ya msingi sana kwenye kiwango cha mabati ya rangi ni uwepo wa zamani kwenye kiwango kilichopita kilikuwa kinakataza kutumia geji 30, geji 30 kutumika kwenye mabati ya haya ya migongo mipana ambao Watanzania waitaga msauzi, wengi wanaita msauzi, lakini ni hapa inatengenezwa hapa Tanzania. Kwa haya yalikuwa inakataza geji 30 kutumika kwa kutengeneza mabati hayo. Kiwango hiki kimezingatia kutokana na teknolojia zimebadilika, kwa mashine zetu nyingi zinazotengeneza hazina madhara kwenye kutengeneza geji 30. Kwa hiyo geji 30 pia imejumuishwa kwamba inafaa kwa ajili ya utengenezaji wa mabati haya ya migongo mipana. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho Watanzania wanatakiwa waanze kujua na waanze kufurahia, kwa sababu awali geji 30 ilikuwa inakuwa ni changamoto, lakini geji 30 sasa imeruhusiwa. Lakini sambamba na hiyo ni wito sasa pia kwetu sisi TBS kuambia wananchi kwamba ili kupunguza hasara ambazo zinaweza kutokea kwenye ufanyaji wa biashara, lakini pia kupoteza muda kwa mfanyabiashara, vitu ambavyo kwa kuleta bidhaa ambazo ni hafifu sana kwenye mabati, ukizingatia mambo ya rangi, na maanake ndio vitu ambavyo vinaleta shida kidogo kwenye vinakuwa na changamoto kubwa sana kwenye mabati yanaagizwa. Unene wa rangi ambao unaingia kwenye unayotakiwa kupakwa kwenye mabati mara nyingi inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa kuisha kwa viwango hivi sasa ni wito wetu sisi tunatoa kwa wafanyabiashara wote kwamba wajitahidi kuja kuvipata kwanza hivi viwango vipya ili waweze kujua matakwa sasa yaliyopo kwenye viwango vipya, na wakishapata viwango hivyo basi wazingatie matakwa yaliyopo kwenye viwango kwa ajili ya kutengeneza bidhaa ambazo ni zile ambazo zinakidhi ubora na matakwa yaliyopo kwenye kiwango. Lakini lingine ni kwamba baada ya hii ya leo na huu mchakato ambao tunaofanya sasa hivi, tutawaita pia wajasiriamali lakini pia wazalishaji wote wa mabati nchini. Tarehe 18 tutakuwa na kikao na wao kuwaambia haya ninayowaambia leo ili wayajue na kwamba wayafuata. Kwa hiyo nihimize kwamba taarifa hizi basi ziwafikie wafanyabiashara, waagizaji, wazalishaji wa mabati ili kwenye kilele cha ili hizi hatua ambazo zinachukuliwa na shirika basi waweze kuhudhuria tarehe 18 hapa hapa TBS kwa ajili ya kupata kwa undani haya ambayo nimeyasema. Wakati hizi teknolojia zinaanza za utengenezaji wa mabati zilianza takriban kwenye miaka ya mwanzoni mwa mwaka 2000 na mwishoni mwa miaka ya 99. Kwa hiyo teknolojia za kutengeneza ile migongo, zile mashine ambazo zilikuwa zinatumika kutengeneza geji 30, mtangazaji, manake Tofauti ya geji 30 na 28, geji 30 ni nyembamba zaidi kuliko geji 28. Kwa hiyo geji 30 ilikuwa ikikandamizwa ile bati kwa ajili ya kupata sasa ile shape ya mgongo wa boksi, zilikuwa zinatendi kupasuka kwa sababu ya teknolojia zilizokuwepo. Zilikuwa zile edge ambazo zilikuwa zinatumika kutengeneza zilikuwa zinakuwa ziko haziko smooth, kwa hiyo zilikuwa zinatendi kupasua zile sheet. Kwa wataalamu wanaotengeneza viwango wakasema kwamba no, ngoja kwanza tuanze na geji 30, geji 28 iwe ndio geji ya mwisho kwenye kutengeneza migongo ile mipana. Lakini migongo ya kawaida ilikuwa inatengenezwa, hii migongo ya kawaida hiyo ilikuwa inakaa sawa, lakini kwa ile ya box ilikuwa inatengeneza zile weak point kwenye zile edge za mgongo. Kwa hiyo lakini mashine sasa zimetengenezwa, zimekuwa nzuri zaidi, zinakuwa na smooth, yani ziko smooth zaidi kiasi kwamba ile kutengeneza ile sharp edge kwenye kona ya bati sasa hivi haipo. Kwa hiyo mashine nyingi zinazokuja na wataalamu wenyewe wazalishaji wamehusishwa kwenye utengenezaji wa viwango, wao sisi ndio wanatupa input za kuweka kwenye viwango kwamba no, teknolojia zimebadilika, geji 30 pia inaweza kafaa kutengeneza mabati ya migongo. Na research, wataalamu wa vyuo vikuu lakini pia wanafanya research kwenye masuala ya mabati, wazalishaji pamoja na waagizaji wakakaa pamoja wakasema tuihusishe pia geji 30 kwenye kutengeneza mabati ya migongo mipana kwa sababu haina madhara. Kwa hiyo sisi kama TBS, sisi kazi yetu ni kusimamia michakato tu ya utengenezaji wa viwango, na tunatengeneza viwango kwa kuchukua matakwa yale yanayotolewa na watu ambao ndio wako kwenye field ya utengenezaji wa hizi bidhaa. Kwa hiyo pia mabati tukachukua hiyo tukaiweka kwenye kiwango, na kiwango sasa kinakuwa ni kiwango cha kitaifa. Lakini ndugu mtangazaji, kiwango hiki sio tu cha kitaifa. Ni kiwango ambacho kimehuishwa ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo hamna namna Watanzania wakatengeneza nje ya hiki kiwango. Maana wakitengeneza nje ya hiki kiwango watashindwa kufanya biashara na nchi zingine, kwa sababu nchi hizo zingine zote zinafanya kwa mujibu wa hichi kiwango.